Asanteni sana. Mimi najua mimi ni mtu wa hapa. Mimi si lazima niseme mimi ni nani, lakini mnajua mimi, si ndio? Mimi wengi wameshangaa kwa nini mimi Gaucho niko upande ya Raila na watu wetu wameingia kwa serikali na natembea na kijana ambao ni upande wa upinzani ambao anakimbiza sisi. Mimi nataka niwaambie wanabunge, huyu ni kijana mwenzangu. Ile vita napiga leo mimi ni vile tu tofauti. Yeye anavaa koti na tai. Unaona? Na kizungu nyingi. Lakini mimi nilikuwa na sufuria na mwiko. Si namna hiyo wanabunge? Na mimi nikaambiwa nirudishe sufuria wapi? Kwa nyumba na mwiko, si ndio? Nikarudisha. Sasa mimi wakati nangoja chakula kuje, nataka kupewa maziwa, ndugu yangu amefika na koti na tai anasema nianguke nayo. Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. Sasa mimi najaribu kubembeleza yeye. Namwambia hata sijakunywa hii maziwa. Sasa tena nianguke nayo namna gani ndugu yangu? Si unione huruma, na nilikuwa na kichwa nikizunguka na nini, na bebo na hii Subaru. Na unajua kitu amenishinda nayo ni mbio. Au mimi walikuwa wananipata rahisi. Mimi nilikuwa na offense, wananipata rahisi. Lakini yeye unajua anajua tawi ya juu. Sasa na anajua mali ikifika lazima uruke juu. Sasa unaona vile aliruka. Sasa mimi nataka tunatembea pamoja, watu wametupiga. Wengine wanasema oh, Kasamuel unadanganywa na Gaucho. Oh, Gaucho unatembea, watu wetu wengine ambao wako kwa ODM, wengine wako kwa Azimio, wanasema oh, wewe baba uko kwa serikali na wakina Oparanya wako kwa serikali na wewe unatembea na ule anapinga hiyo serikali. Huyu ni kijana mwenzangu. Leo lazima nimtakee kwa sababu tulikuwa na hiyo vita. Sasa hii yako Arsenal, mimi niko Barcelona. Imaanishi ya kwamba sisi ni maadui. Huko mbele mimi sijui. Naweza muonea wivu na kesho ende achukue kingpin ya Luo. Ama namna gani? Na ameanza chama yake ya mapera ama miwa. Na lilisumbua yeye. Si ananinyima tiketi ya avocado. Ama namna gani? Hata Raila Odinga walikosa kusikizana kwa mambo fulani. Lakini kwa mambo ambayo ilikuwa na waunganisha pamoja. Kasamuel amesoma zaidi kuliko Gaucho. Hasi kumali ikitakana kizungu na mwalika. Namwambia sema, lakini akitaka kunidanganya na ita Sam ama huja mambo wa koti ananiambia hapa hajaongea vibaya. Ama namna gani? Si ni kweli? Mimi Gaucho niko kwa serikali lakini naangalia bado sisi hatujapewa kitu kama si wanabunge, si ni kweli? Lakini baba yako akaongeza bibi, huwezi lalamika. Hata kama bibi huyo mwanamke ameongeza kuna matako kidogo, unachunguza kama atadungwa sindano aongeze mata. Si ndio hiyo? So baba aliongeza hao watu wakakuja. Akapeana Oparanya na kina nani. Lakini mimi naambia bado nasema ya kwamba hao watu ambao wamepewa kazi ni jukumu yao wapruvie watu ya kwamba hiyo kitu kama nilikuwa nafelia mambo ya finance, baada ya situletee kizungu mingi, I make sure ya kwamba wameboresha maisha ya watoto ambao wako shule, wale wamemaliza shule wapate kitu ya kufanya. Si namna hiyo? Lakini wasipofanya hiyo, si hata mimi zingine nitakuwa nakimbia na Kasamuel. Ama namna gani? Mimi Kasamuel analeta hao watu wake wa kizungu, mimi naleta watu wa mawe, tunakutana hapo katika si namna hiyo? Wanabunge ria, wanabunge raha, wanabunge TV. So mimi nataka kusema ya kwamba viongozi wetu wa Nyanza kuanzia Kisii, Luhya, Wajaluo, wengi vijana wale wamechaguliwa na viongozi ambao wamekuwa huko, unapata for 15 good years ama 20 years, unapata mtu amekuwa tu MP, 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 MP. Hawataki kunacha vijana wengine wakuje. Sasa mimi naambia Kasamuel, yeye aende tu na hiyo njia. Si baba zingine atakuwa AU. Baba akikuwa AU na mimi niseme napiga Kasamuel, laende watu wamechanganyikiwa, sitaingia kwa chama yake.
Ama namna gani? Ama tunasema Gaucho tufanye aje, tutengeneze movement moja ambayo imebeba sisi vijana wao. Si namna hiyo? So mimi nataka ya kwamba lazima ni protect na yeye pia ni protect. Si ni kweli? Kwa sababu wale wamechaguliwa wengi hawananga haja na hao vijana ambao bado hawajamake. Wanaangalia tu familia zao na mabibi zao. Ni wakati lazima kila kijana a protect kijana mwenzake, hata kama anafanya mabaya mahali, unamuita unamwambia hapa. Kama juzi niliona Kasamuel karibu Terese apige baba, anamwambia hapana, hapo sasa utaweka mimi kwa vita. Ajabu, huyu ni baba yangu. Namna hiyo. Na akaelewa mimi, akaniambia Gaucho, mimi sitaki kuuza baba yako. Wewe piga tu Zakayo. Lakini sasa sisi Wajaluo tunaanza wao watu wa ODM wengine wameweza kusema sasa Zakayo sio Zakayo. Hasa ni Yohana the Baptist, amebatiza kila mtu. Tutu sahi sahi ni Yohana the Baptist. So mimi nataka kusema ya kwamba wangapi wamekaribisha Kasamuel hapa? Wangapi wanasema ya kwamba mnafurahia tembee bunge mzima Kenya mzima? Wangapi? Sasa mimi namwambia leo yeye atakuwa memba ya bunge hapa. Sasa ile tunataka watu wa kizungu wanaungana, ndugu yangu Wetangula, za huyu jamaa wangu nini, wanaenda kusaidia mimi kwa kizungu huko mbele. Wangapi wamekubali? Mmemkaribisha? Mmefurahi kazi anafanya? Mimi namwambia Kasamueli, ndugu yangu, usiogope. Vijana wako na wewe, hao wazee wako na wewe, kila mtu wako na wewe, hata sisi ambao tuko na huko, tuko na wewe kiroho. Mwili ndio iko pande nyingine, lakini roho iko pande hiyo. Ama namna gani? Ama namna gani? Si ndio vita nilikuwa napiga? Kwa nini mimi nichukie saa hii? Ni vile mimi niko pande ile nyingine. Siwezi, lakini siwezi mkanyaga eti nimwekee sigingi mvunje. Hapana. Mimi namwombea Mungu sasa ile anatafutwa sana, namwambia Kasamuel, leo vaa jeans, wamezoea kuona wewe na koti. Vaa jeans wataona wewe. Sio ni kusaidiana. Yeye pia zile wale wananitafuta, oh Gaucho anasupport Raila, tunataka kusalamia yeye, sisi jinsi, anaambia hapana. Gaucho ako na sisi, wacheni na huyo mtu. Si namna hiyo? So mimi nataka kuonyesha ya kwamba sisi vijana lazima tuungane. Kwa sababu hao watu wamechukua advantage ya division yetu. Hao watu wamechukua advantage ya tribe yetu. Hao watu wamechukua advantage na shida ambayo tunapitia. So wanasema Kasamuel ni mbaya, Gaucho ni mbaya, ili tusifanye nini? Tusiungane. Mimi najua in 2027 tutakuwa na chama ambayo itaitwa chama ambayo itakuwa ni shida ya vijana, chama ambayo itakuwa watoto wetu wamekosa shule, wamama wetu wamekosa biashara, vijana wetu wamekosa kazi. Hiyo ndio chama tutaunda ambayo itaunda serikali ambayo inakuja. Ama namna gani? Mko tayari? Mko tayari? Mimi nimesikia watu wameshapewa makabinet, lakini mimi nasema ya kwamba wa consider vijana wengine. Iwezi kuwa hao wengine ambao mtu amekuwa minister, wengine wamekuwa magavana, wengine wamekuwa nini, pia wachanganye na vijana kutoka hata kwa hizi bunge. Kwani Usama akipewa PS sura yake si ya PS? Si wa consider hao. Huyu Wetangula anaona tu anavaa suti leo na ni Sunday ametulia tu nayo kando ya barabara hii jamani. Wa consider watu kama hao, si namna hiyo? Na mimi nasema ya kwamba kama watafanya hivyo, sisi vijana tunaweza nyamaza, but mbele watu hawatanyamaza. Si namna hiyo? So mimi nataka kusema ya kwamba tuko tayari kufanya na hao, na tunaombea Baba Raila Odinga aende AU, Mwenyezi Mungu amsaidie apate hiyo kiti. Wangapi wanasema baba wanaombea baba apate hiyo kiti? Baba akishapata hiyo kiti, then tutabaki na vita hapa ndani. Hapa ndani sasa inakuwa baba hakuna mtu wa kuamua. Si namna hiyo? Sasa tunaombea baba Raila Odinga aende. Na mimi nasema bado na insist. Wamepea kina Gladys Wanga viti chairman ya party, lakini mimi pia niliuliza ya kwamba nipe youth leader national. Ama namna gani? Kama ni kushikwa nime nini? Mimi nasema ya kwamba party ya ODM ni wakati pia mtukumbuke sisi kama vijana. Mimi ningesema ya kwamba munipe party national. Na kama mwezi nipea party national, then mpeni Orengo party leader, then munipe organizing secretary ya ODM Kenya mzima. So namna hiyo. Ili mimi hiyo wakati wa nomination nasema pea ticket nani Sam, simama na hiyo ticket, huyu apate hii, huyu apate namna hii, muungano apate namna ile. Lakini hii mambo ya watu wengine wakishapata wanafikiri sisi wote tumepata, hiyo ni uongo. Tunaweza kuwa tunanyamaza, ni maanisha tunafurahia. Tunanyamaza kwa sababu tume respect Raila Amolo Odinga. But baba asipotuacha kwa njia mzuri, hii vita itakuwa kubwa kuliko kama hako. Sasa hivi tunaomba tu baba Mwenyezi Mungu asaidie aende wapi? Lakini mimi naomba wakina Mbadi, Opiyo Wandayi, Ali Joho, Oparanya, naweza wacha Oparanya, Ali Hassan Joho, lakini Opiyo Wandayi, Mbadi, please mu make sure mmeprove life ya watu wa Nyanza. Nakuja kwa Raymond Omolo. Raymond Omolo, raundi hii watu wakichukuliwa polisi, hatutaki mambo ya kuuliza mtu ako na meno ngapi. Hatutaki mtu aulizwe ako na macho ngapi. Hatutaki kuuliza mtu ni mfupi ama ni mrefu. Hatutaki mambo ya Nyanza huko ndio watu wanawekwa wakimbie. Huko Western watu wanawekwa wakimbie, inakuwa kwa Citizen. Kisii the same, lakini sehemu zingine watu hatuonyeshwi kama wanakimbia ama wanapimwa meno ama wanapimwa macho. Tunataka raundi hii unatuuliza ya kwamba tuko na watu ngapi? Tunasema hawa. Kama ni mzee anasema na retire, wewe chukua ya retire, kesha kule pesa ya kuretire. Ama namna gani? Unajua huko kwetu mtu alifanya kazi sana ni the late Ojode. Ojode alikuwa anachukua list refu. Alafu anapetuma. Anaambiwa waziri, umeleta mpaka watu wengine hapa. Macho moja ya onyesi. Sema hapana, wewe mpe bunduki, asipopiga uletee mimi ripoti. Anasema iko wengine wamekuja hapa umri yao imeenda. Anasema wewe andika, hata kama retire kesa atakula pesa ya kuretire. Tunataka uongozi kama hiyo, hatutaki wale ukienda kwa ofisi yake ni mjaluo mwenzako amekuweka na kizungu nyingi. Sina kweli? So tunatarajia na Wakenya wanatarajia mabadiliko katika hii serikali. Lakini ndugu yangu Kasmuel, mimi nitakusupport 100 plus 1%. Uko na capacity hata ya kuface na kutafuta president wa nchi hii. Uko na capacity ya kutafuta governor wa nchi hii. Uko na capacity ya kutafuta senator wa nchi hii na upewe bila kuangalia pesa. Na mimi nataka niwaambie nyinyi, wakati imefika ya kwamba usijaji mtu na kifo ya mfuko yake. Usijaji mtu na kifo ya nguo yake, lakini angalia akili ya mtu na standi yake. Ni kweli si kweli? Ile kitu imeleta hii Kenya shida ya kwamba leo kama Kasmuel hata kuachia kitu, tunamjaji na mfuko yake. Si last election mlipewa 1,000 moja hapa? Mlipewa 500 500. Leo si mnaumizwa? So mimi nataka kuambia ndugu yangu Kasmuel na vijana wote wa Kenya, enough is enough. 2027 hatutachagua mtu kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya gari, kwa sababu ya nini, but tutaangalia stand yake ni nini na anaweza pigania nini, na anaweza simamia nini. Hii mambo ya pesa, pelekeni girlfriend zenyu, pelekeni mama zenyu, pelekeni mabibi zenyu. Tunataka watu ambao wanaweza deliver kazi Kenya. Na Kasmuel wakiungana na Gaucho na wengine, mimi najua hii nchi itaenda mbele. Asanteni sana, naomba msimame mkikaribisha ndugu yangu Kasmuel kwa sababu leo